Kidogo.
Bwana Makaptula.
Mambo vipi kidogo?
Safi bwana wewe.
Naona upo kidogo.
Nipo bwana Makaptula.
Wapi tena kidogo?
Nilikuwa natoka nyumbani huku naelekea huko gengeni.
Yaani unajua siamini kidogo kwamba ayuyu kidogo. We baba. Siamini kidogo, ndo wewe kidogo.
Sasa kwa hiyo wewe uamini unanipindua pindua mimi nimekuwa pilau au? Bwana Makaptula, unajua sio vizuri utani wa ajabu ajabu kama huo. Kwa nini unapenda sana kunifuatilia ndugu yangu, au unataka unitoe roho yangu mimi?
Huu sio utani kidogo. Ni zama za ukweli na uwazi kidogo. Unajua hapa kijijini kwetu kidogo, sawa? Hiki kisata ni kidogo sana asubuhi kidogo. Lakini ikishafika mida jioni kidogo, kisata inakuwa kubwa sana kidogo. Sasa ninachojiuliza mimi kidogo, yale niliyoyasikia kidogo na wewe ulivyo kidogo, ni sawa kweli kidogo? Eti nikuulize Makonjogana kidogo. Wewe hivi kidogo? Ayuyu kidogo.
Sio hivyo. Ila wewe sasa unahitaji mimi unipoteze. Kwa sababu gani? Kwa nini unaamua kunifuatilia?
Yaani ufanani kidogo na haya mambo niliyoyasikia kidogo. Na ndio maana nakaa najiuliza katika kichwa changu kidogo. Ndio maana Makonjogana kidogo tukifika mtoni mtongani kwa Ziziali kidogo, atakagi kuoga na sisi kidogo. Kwa nini kidogo? Kumbe nimegundua kwamba wewe ni hivi kidogo. Makonjogana uchafu huo kidogo.
Sikiliza Makaptula. Kwanza mimi naogaga na nguo kwa sababu umri wangu mkubwa. Umenielewa? Alafu siwezi mimi nikaoga pale mtoni na vijana. Ingekuwa afadhali mke wangu kidogo mimi nakoga naye, lakini nikaoge mimi kweli pale mtoni na vitoto vile, mimi siwezi hilo swala. Na ndio maana uaga unaona navaa nguo naoga.
Kwa taarifa yako kidogo, nimepata kusikia habari zako nyeti kidogo kwamba wewe jana usiku ulipata goma kidogo. Katika kulikamata goma kuingia ndani kidogo, ukataka kuselebuka nalo kidogo, ndipo lile goma likagundua. Baada ya kugundua lile goma kidogo likachoropoka kidogo, ndio likatupa habari kwamba wewe mambo ya hapa kidogo.
Mimi kwanza huyo mwanamke nimempata saa ngapi? Mimi sijampata bwana. Mimi sipo hivyo.
Usiniulize hilo goma umepata saa ngapi kidogo. Mimi niliangalia saa kidogo au mimi nilikuwepo kidogo?
Nimekwambiaje sijapata mwanamke mimi. Usinilazimishe wewe vipi wewe?
Nimesikia kidogo. Nimesikia kwamba wewe ni shingo ya kuku kidogo, eh? Shingo ya kuku hiyo. Kwio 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 kidogo. Au kama unabisa sema kidogo. Niite Masela tuje kukagua kidogo.
Sasa
Masela njooni kidogo. Nini sasa? Njoo subiri kidogo. Njoo subiri Makonjogana subiri.
bana,
Tuheshimiane kidogo. We unakataa?
mimi sipo hivyo, nakwambia sitaki ujinga wako Makaptula. Kwa nini unanifuatilia bwana?
Masela njooni kidogo. Njoo sasa, unaenda wapi? Njoo huku. Nini sasa? Njoo wewe.
Makaptula, Makaptula, Makaptula. Mimi sitaki habari hizo.
Unabisha nini? Njoo kidogo, njoo tukakagua kidogo. Wewe.
Bwana Chaukucha, mimi nimekuja hapa nilikuwa na shida ya ushauri.
Ndio.
Manake ndugu yangu mimi siishi kwa raha hapa kijijini. Na tena haswa kinaniumiza kichwa sana baada kila ninapokutana na bwana Makaptula. Makaptula kuna kitendo ananilazimisha mimi siwezi. Umenielewa? Yaani ananilazimisha niende tohara. Maana yake sijui. Yeye akiniona mimi hata nimesimama na watu, ataanza kunitania hapo na nini, lakini sasa najifikiria kuna umuhimu wa kwenda tohara wakati Mungu katushusha tukiwa tuko kwenye maumbile yetu safi.
Nanifurahisha sana ndugu yangu.
Sio nafurahi ndugu yangu.
Nikwambie kitu kimoja. Yaani labda kiushauri nikupe tu ushauri. Yaani swala hilo kifupi halina haja.
Bwana.
Kwa sababu kama ingekuwa swala la kutahiri lina haja, wewe Mungu leo asingekuleta na hiyo ngozi. Yeye mwenyewe angeikata kwa sababu aliona haina umuhimu.
Kweli kabisa.
Sawa eh? Na ndio maana umewekwa pua hiyo, umewekwa kope za macho hiyo yote Mungu ameweka zina maana. Eh? Sawa eh? Leo wewe unaambiwa uende ukakate eti wanasema wanachonga, ukachonge sasa. Ile ngozi inaenda wapi? Unazika mwili wako nusu.
Ndio.
Eh? Unazika mwili nusu, nusu unabaki nao. Unaonekana una akili timamu.
Yaani mimi hicho ndo ndio maana ninachokupendaga bwana Chaukucha, kukufuata kwangu ushauri huu. Yaani mimi Makaptula ananiuzi kila anaponiona, hey. Makaptula wewe, yani yule kama ningekuwa nina chembe hivi ningemweka atulie kimya. Hivi kwani ukiwa uko na maumbile yako vile vile auzai?
Tena ndio wengi zaidi sasa.
Sasa ndugu yangu, mimi ninachokwambia, yani Makaptula kitendo kila anachoniona mimi, hata nimesimama na mdada atakuja anafanya fanya hivi. Umeona? Mara yeye mkono wa sweta kuyo kuyo kuyo. Sasa mimi yule jamaa ananiuzi. Yani ukisikia nimekufa ndugu yangu, ananiua Makaptula kwenye kijiji hiki. Kwa sababu Makaptula hana ubusara. Kila ataponiona mi kazi yake kunisengenya tu, watu wote kijiji hichi chote kinajua kwamba mimi sijaenda tohara. Sasa kwa nini ndugu yangu yule ananifanyia vitu vya ajabu kama hivi?
Ngoja nikwambie kitu. Sawa eh? Ni kwamba ule ni mpango tu. Sawa eh? Wa watu wenyewe, sio mpango wa Mungu. Ule ni mpango wa serikali, na ndio maana sasa hivi wanafanya swala lile bure. Sio unasikia leteni huku bure, wamekuja wataalamu bure kuja kufanya vile. Bwana wewe, nikupe siri moja. Wale wenzako walifanya vile umalaya. Leo chacha chacha kwa huyu, kesho kacha kacha kwa huyu, kesho kutwa kaka kwa huyu, kwa siku mpaka wanawake wanne watano. Sasa wakaona wakifanya vile, wakiwa na ile ngozi walachubuka.
Sasa ina sababu gani Makaptula mimi anachonilazimisha?
Achana nayo.
Hapo sawa ndugu yangu. Sasa mi basi acha niende.
Basi poa.
Kwa sababu mimi wewe nakuamini sana.
Hamna shida ndugu yangu.
Bwana Chauku. Ya fresh bwana. Yaani mimi kuna vitu vinanisibu sana. Koleta. Leo ina haki nikwambie wakati tumeonana. Yaani Koleta ujue mpaka usingizini mwangu mimi unanisumbua. Hey.
Sasa umeota tupote kivipi na?
Yaani usingizi siupati, huwa naota nakuwepo na wewe na wewe na wewe. Kweli Mungu bwana ana majaribu mazuri. Kwa kutokana hata njozi niliyoiota jana niko na wewe na naona ghafla huyo unatokea. Nimemshukuru Mungu kwamba ndoto yake anaonipa iko sahihi. Hey, sasa Koleta, mimi kuna kitu nataka nikuelekeze. Mimi nilikuwa nahitaji kuwepo na wewe.
Sijaelewa ni nini unamaanisha.
Koleta, mimi nahitaji uwe mpenzi wangu. Hey.
Afu wewe Makonjogana umekaa. Yaani kila siku wewe ni utani tu, sijui upoje. Yaani utani utani muda wote.
Unafikiri utani? Niko serious kweli. Unajua sio utani. Yaani hata walokole wenyewe wanapoona maono lazima wapeleke kwa baba mchungaji. Na ndio maana unaona mimi imekuwa kama wewe mama mchungaji sasa. Nimeamua kuleta haya mambo. Kwa hiyo naomba uniridhie kwa hilo.
Ah. Makonjogana kidogo.
Naam bwana.
Mambo vipi kidogo?
Safi Makaptula, vipi?
Ah, safi, upo kidogo.
Mi nipo.
Ah, naona upo kidogo. Ah, Makonjogana kidogo. Naona upo kidogo. Ah, Swaiba naona upo sana kidogo.
Nipo ndugu yangu.
Ah, mimi nauliza sana kidogo, yani unajua nini kidogo? Yaani shingo ya kuku kidogo.
Sikiliza bwana Makaptula. Bwana matania sio mazuri bwana. Kwa nini lakini we niache kwanza basi nimalizane naye tu huyu.
Hamna kidogo Makonjogana kidogo. Hamna kidogo.
Bwana Makaptula bwana, hebu acha mambo yako bwana wewe. Kwa nini unapenda utani wa ajabu ajabu kila wakati, kila wakati wewe utani tu bwana?
Kwani Makonjogana kidogo? Kwani huu ni utani kidogo? Eti dada, huu ni utani kidogo? Huu sio utani kidogo. Mimi nimeamua tu kufanya hivi kidogo.
Sio vizuri sasa ndugu yangu. Kwa nini unaamua kunifanyia hivyo? Mimi mwenzio naongea na mtu.
Ah, si shingo ya kuku kidogo. Kwia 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 kidogo.
Bwana mimi utani namna hiyo sipendagi bwana. Wewe unanikuta mimi niko na mtu hapa.
Ah. Ah, dada, naona upo kidogo. Upo na makaptula, makaptula kidogo. Upo na Makonjogana mzee wa shingo ya kuku kidogo. Kwia kwia. Ah, nilikuwepo kidogo. Shingo ya kuku kidogo.
Unajua bwana, huyu jamaa huyu anapenda sana utani wa ajabu ajabu. Koleta. Kwa hiyo sasa swala ni liko hivyo. Wewe Koleta. Sinaongea na wewe.
Wewe Makonjogana, kwanza niambie, anamaanisha nini yule?
Yaani yeye kila wakati anapendaga kunitania utani huo, mara kuku kishingo, nini sijui sweta. Uwaga kipindi cha nyuma nilikuwa napenda sana kuvaa masweta. Umeona? Kwa hiyo yani yeye ananichukuliaga hata muda huu wa baridi baridi. Si umeona leo hali ya hewa. Tena linapenda utani wa kijinga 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 ili jamaa hili.
Hapana.
Kweli?
Subiri, ngoja kwanza tuone.
Sasa Koleta, ngoja njoo basi tumalizane tu.
Tulia wewe.
Yaani mtoto alishakubali huyu, yani Makaptula hujua ana utani wa kijinga kijinga huyu. Yaani huyu jamaa bwege kweli yani. Kashaniharibia hapa sasa hivi. Yaani kijiji hichi. Yaani kijiji hichi.
Bwana Makaptula yeye kazi yake kila ataponiona mimi ndio kuniharibia. Tukasharibu hapa saizi hivi kweli jamani? Huyu ananitafutia nini kwenye hichi kijiji mimi? Hii swala arudie tena aone.
Koleta, how are you Adam me kidogo?
Wewe umetukuta pale tumesimama, mbona sijakuelewa ulichokiongea pale? Mpaka umeniacha Chalinze.
Nimekuachaje Chalinze kidogo? Au kwa tukio lile kidogo, sawa? Wewe hujaelewa nini kidogo? Eh? Au kukuacha mimi Chalinze imekuwa shida kidogo? Au safari yako ilikuwa inajimuvuzisha mpaka Morogoro kidogo?
Ujue Kaptula, sasa nikwambie sisi wote ni watu wazima. Wewe ni swala tu la kuniambia. Umefika pale, umekuja mara shati unalinyosha kabisa kwenye mikono huko, unamwambia mzee mikono ya sweta. Kutoka hapo haijatosha, unamuita shingo ya kuku. Shingo ya kuku hajatosha, umeinama kabisa. Mkono wa sweta huko unapepesa pepesa huko chini. Sasa mimi sijaelewa maana yake ni nini kumwambia wewe bwana hivyo, afu mwenzako kaa anaongea lakini umuelewi. Sitaki utani, umekazana. Sasa utani wa aina gani? Afu mbona sijaelewa nini mlikuwa mnamaanisha? Niambie.
Mimi yani wewe mimi kufanya hivi kidogo, sawa? Wewe hujaelewa nini kidogo? Au mimi kufanya hivi tatizo nini kidogo? Au labda wewe uniambie kidogo, unifafanulie kidogo ambapo wewe hujaelewa wapi kidogo.
Swali lako ni zuri. Ambapo sijaelewa ni wewe kumwambia mwenzako mkono wa sweta huku unaonyesha ishara, kumwambia shingo ya kuku huku unainama chini huku. Sijaelewa, niambieni. Kwani ana matatizo gani yule bwana? Kuna shida gani au kuna kitu gani ambacho unakijua mimi sikijui?
Kwani siri kidogo? Yule bwana ni shingo ya kuku kidogo. Eh? Yaani mimi kufanya hivi ni kweli yule jamaa yuko hivi kidogo. Sasa wewe unaponiambia kidogo kwamba hujaelewa nini kidogo?
Kaptula bado unaniacha Chalinze. Yaani mimi sielewi unachokiongea bado hujanielekea, sielewi.
Aha, kumbe kidogo sawa. Labda nikunong'oneze uende utaelewa kidogo. Yule bwana kidogo sawa, eh? Hajaenda sehemu maeneo kidogo sawa, kwenye jando kidogo.
Eh?
Eh. Yaani sika nusu sika robo kidogo sawa. Kwani ni siri kidogo?
Kaptula wewe muongo, umejuaje kama hajaenda?
Eh? Analijua bwana Shakimu kidogo. Eh? Za moyoni analijua kidogo. Bwana Sangeni naye analijua kidogo. Sembuse wewe kidogo. Hapa kijijini kote wanajua mapungufu ya yule bwana kidogo. Wewe ulikuwa wapi kidogo? Au wewe wapi kidogo?
Wewe ni mbea Kaptula, kama ni kweli mbona ulivyoongea yule kapaniki amekasirika kama nini?
Yule kimemuma kwa sababu ni jambo la ukweli kidogo. Tukienda naye mtoni mtongani kwa Ziziali kuoga kidogo. Tukimwambia baba, mbona unaoga na nguo ya ndani? Oh, msichunguze maisha yangu kidogo. Kumbe ana mapungufu yake anayaziba. Kumbe watu ndio hapo tumemgundua kidogo, sawa? Kwa sababu ya mtu mmoja kidogo. Ndio tumemgundua kidogo kwamba ana mapungufu. Sasa anashindwaje kwenda hospitali kwenda kufanyiwa tohara kidogo? Jamani. Sasa haya maisha ya kuishi hivi sio maisha mazuri.
Kuna tatizo, kuna tatizo. Kwa nini usiende kujisafi?
Dada, kwa heshima ninayokuheshimu hapa nyumbani, usingeweza wewe kunieleza maswala kama hayo. Mimi nikajisafishe ni mchawi? Eh? Kama ni mchawi mimi basi mnitwishe 200 nikajisafishe.
Sio uchawi. Kuna mambo mengine wewe mwenyewe unayajua na unayatambua, na ndio maana una panic hapa.
He, dadangu umefikia huko? Yaani umefikia huko? Heshima yako sasa imeamua kuingia mpaka ndani ya mwili wangu, si ndio hivyo? Wewe ulijuaje? Ulijuaje kama mimi sina usafi? Unataka nikufunulie uone? Nikufunulie?
Sio unifunulie kama tatizo lipo na kama halipo, mbona una panic?
Sasa nini? Sasa sio hivyo nini? Sio hivyo nini? Wewe maneno haya mazito umeyapata wapi kuniambia mimi? Mimi kama nani?
Kazi yako hivyo hivyo, ukali ukali tu na mambo haya basi yamo.
Hapa ninapokuambia mimi siwezi kutoka ndani ya mila yangu.
Sawa? Mimi nipo kimila zaidi. Na umri huu mimi siwezi kufuata ujinga unaotaka wewe. Ipo?
Sio hivyo, mambo ya kimila ya zamani haya. Sasa tunaenda kisasa. Fanya mambo, safisha, uwe safi. Magonjwa mengi.
Hivi wewe uliowahi kuona wapi mimi napata malazi aina gani? Mimi siumwi chochote. Sawa? Hayo mambo yenu ya kisasa ndio hayo mnapata na AIDS, ukimwi umo umo. Mimi tena dada, tabia hiyo ya kunifuatilia mimi ndani ya mwili wangu ukome. Sawa? Tena ishia hapo hapo dadangu. Kwa sababu sio tabia nzuri hiyo. Kama umechoka heshima na mimi hapa nyumbani kwangu, utoke. Hala.
Yaani wenye matatizo kama haya kaka ndio rahisi kupata maambukizo vya VVU.
Tena ishia hapo hapo. Siku nyingine ninapokusikia hili swala, wewe na mimi. Yaani wewe kujifanya kuwasikiliza watu huko kajisafishe na nini mimi? Na uchafu gani?
Sasa mbona una panic kama kweli hauna tatizo?
Epi hiyo nidhamu gani uliofunzwa wewe kweli wewe? Epi wewe umefunzwa wewe? Epi wewe wakunitangazia mimi kutoka hapa tena kwenda nyumbani ukamwambia dada yangu tendo tuliolizungumza siku ile pale mtaa huu wote ulivyolitangaza nikajua tumeliacha. Lakini yapi yaliyokusibu yapi tena mpaka nyumbani? Dada Makonjogana, mwambie kakako aende hata suna. We hayo yanakuhusu kama sio umbea huo. Epi wewe wakuntia aibu mimi mpaka nyumbani? Uwe na akili. Epi wewe akili nzuri una wewe. Kwa sababu yule dadangu, alafu umeenda kuniaibisha tena kwa dadangu, chwa miguu hapa ulinyanyua ya pietu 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 mpaka kule. Oh, dada Makonjogana, mweleze kakako yana kuhusu. Umeshindwa hata kuvumilia. Uwe na nidhamu bwana. Nyakanga yako wewe nafikiri hajakufunza vizuri. Lakini kama Nyakanga hawezi kufundisha umbea kama huo wa kutoka hapa kwenda kumwambia dadangu mambo ya mwilini mwangu, wewe anakuhusu. Huyo Nyakanga mwenyewe inawezekana naye hana akili nzuri kama wewe. Kwa sababu asingeweza Nyakanga akufunze umbea. Nyakanga anawafunzaga watu vitu vizuri. We nini bwana, mbona unapenda sana kunifuatilia mimi? Nimekwambia sitaki kuniwekea umbea mtaani. Unataka nihame hichi kijiji? We mpuuzi nini wewe? Kuanzia leo usinifuatilie habari zangu. Ishia hapo hapo.
Sikiliza wewe Makonjogana. Sijanyanyua mguu wangu kwenda kwa huyo dadako unasema kwamba mimi nimemwambia dadako kwamba wewe hujaenda suna. Mimi sijaongea. Alafu kitu kingine, wangapi wanajua kwamba wewe hapa kijijini hujaenda suna? Wangapi? Sina kuuliza. Alafu unakuja unanishtumu mimi ndio nimeenda kumuelekeza dadako kwamba wewe hujaenda suna. Labda mtu mwingine. Alafu sikiza nikwambie kitu. Kama unataka wewe usiaibike hapa mtaani, nenda suna, katoe huo uchafu wako. Usipende kunilaumu laumu mimi.
Sikiliza wewe dada. Mimi nilishakwambia kwamba mila ya kwetu nyumbani ni kama hii. Sasa wewe unanilazimishaje mimi kwenda kupunguza maumbile yangu wakati Mungu mimi kanipa maumbile kama haya?
Kwa hiyo unasemaje?
Hiyo mila.
Wewe unasemaje?
Nimesema hii mila ya kwetu. Tena mama, samani.
Umesema mila?
Ndiyo mila ya kwetu.
Mbona wanaume wengine wanaenda kutoa? Hao hawazijui mila, wewe ndio peke yako ndio unazijua mila. Katoe uchafu, acha uchafu. Mwanaume mzuri unafuga michafu kama hiyo. La, uoni hata haya. Mwangalie midevu yake.
Kayuyu, kamwambie kakaako tabia kumcheka kakaangu mimi sipendi. Kasoro kenya kidogo tu, lakini mnamsema sema tu, mnamsema sema tu. Na siku akisema mbele yangu nitamchamba. Cheka, furahi.
Anachokifanya kaka yangu Kaptula yuko sahihi. Labda nikuulize kitu kimoja. Wewe ulishawahi kula ndizi bila kumenya?
Sijala na sitaraji kula.
Aha, kama wewe utarajii kula ndizi bila kumenya, inakuwaje kwa kaka yako? Kwa nini Makonjogana anakula ndizi bila kumenya? Eh? Mimi anachokifanya kakangu ni sahihi. Sasa mwambie Makonjogana aende hospitali. Kwa nini anakula ndizi bila kumenya? Yaani yeye yuko hapa. Eh? Anachokifanya Makaptula ni sahihi kabisa. Huwezi kuniambia anakosea. Hapana. Makonjogana akatoe ile ndizi ambayo anayo.
Mimi nadhani kakaangu Kaptula yuko sahihi. Na nitakachomwambia Kaptula aendelee, aende hospitali mapema, akatoe hiyo ndizi ambayo anayo.
Mimi siwezi kumwambia. Mimi najua afadhali wewe ungemwambia rafiki yangu kwa hivi twende, kuliko mitaa mizima, kijiji kizima, yeye mkono wa shati, sijui yeye, sijui ndizi, sijui nini na nini, haipendezi. Basi ungemwambia mwanamume mwenzio twende, kuliko kuanza kumsema sema mitaani. Mtu hana raha, asipite kwa mdada yoyote, yani shida. Vipi mbona mnamkera?
Kusema lazima, kwa sababu ndo kasoro, na ile sio kasoro, ile sio kasoro. Ule ni ujinga na upumbavu wake, kwa sababu sasa hivi ni bure, toala bure. Sawa? Kwa yeye ni swala la kuinuka tu. Tena wewe dada yake mshike mkono Makonjogana, mpeleke hospitali wakamtoe huo mkono wa sweta.
Ndio, lakini hawahusu.
Sawa, japokuwa hayatuhusu lakini leo inatuuma.
Umbea tu.
Kuhusu yanahusu kwa sababu huyo ni mwanaume mwenzetu. Anapopata aibu kule mtaani sisi roho zinatuuma. Ndio maana kaka yangu Kaptula amemsimamia kidedea mpaka aende hospitali. Na tena mwambie.
Huu ni umbea.
Sawa, ni umbea. Na mwambie asipotoa sisi na yeye. Yeye mbele sisi nyuma mpaka atoe ndizi.
Hamna lolote. Wambea wakubwa tu. Mwanamume mzima umbea. Umbea tu mitaa mizima mnaongea habari hiyo hiyo.
Makonjogana mwenyewe.
Dada za leo bwana.
Mjanja wa kitaa. Safi, vipi hali?
Safi, hali vipi?
Shwari, uko poa?
Niko vizuri.
Leo umedamshi hatari hatari.
Ah bwana wewe. Hayo ndo mambo hayo.
Maana nikikuangalia ile shati lako hilo kama 7,000 hivi. Ikija hiyo modo sijui skini 10,000 hivi. Labda ndo sisemi. Yaani kasoro kitu kimoja tu, yaani ungekitimiza.
Dada Koleta, sio kila siku mnionage vile mzee nilivyo. Kuna siku zingine bwana Mungu anakutakatia na wewe kwenye ndoto zako ukiamka umetakata, basi inatakiwa utakate. Ndo kama hivi unavyoniona.
Haya, basi poa, wai ngoja hata na mimi niende.
Ila sasa dada, unajua Koleta umeongea vitu vingi vizuri vya leo, lakini sasa kuna kitu hiki kimoja umeniambia ningefanya utaratibu ningependeza zaidi. Kama nini?
Yaani wewe mzee wa kumbukumbu.
Ha?
Nimeshasahau.
Yaani ndo hapo.
Yaani Makonjogana bwana. Unajua niko namaanishaje? Unajua mambo yetu yale, lile zigo la zambi lile. Yaani nilikuwa namaanisha ungelipeleka sehemu ile ndizi ile ikamenywe. Yaani mambo yangekuwa mukide. Sijui kama mtu angekujaji hapa kijijini na kwambia ungekuwa umekamilisha kila kitu, ungekuwa umekamilika kila idara.
Dada, ishia kwanza hapo hapo. Ishia hapo hapo. Unajua kuna vitu vingine. Kumbe sifa zako zote zile ulizokuwa unanisifia kutoka juu mpaka chini, sijui umependeza. Kwa hiyo ukaamua kuingia mpaka ndani ya mwili wangu. Mimi natembea na ndizi. Eh?
Yamekuwa hayo tena.
Sio yamekuwa hayo Koleta, mimi nakuheshimu. Alafu wewe kwa nini uingie unatoka nje ya maada ya upendezeshaji unaniingilia mpaka ndani ya mwili wangu? Mimi natembea na ndizi.
Kaka Makonjogana.
Dada samahani. Yaani kama una, yani hapa kwenye hali ya hewa hapo ndo umeharibu kabisa. Mimi sipendi ujinga kama huo. Tena tusifuatiliane bwana.
Makonjogana. Hiyo issue haihitaji hasira.
Du, bwana Njiti. Vipi mbona hivyo ndugu yangu?
Safi.
Kweli hapo mimi naamini sasa hivi wewe mkubwa.
Shwari ile sio shwari sana, shwari nusu yani.
Kwa hiyo umeenda toara wewe.
Kwa hapo unanisanifu unaniuliza, maana hii hali wewe unavyoona mtu yupo hivi unakuwa unajua kabisa.
Sasa ndo ukunje uso kweli ndugu yangu kiasi hicho. Eti sana. Yaani huo ndio uzembe mmoja hapo, kwa sababu ninavyokuambia uzembe nini? Yaani sisi wenzako tumeenda. Sasa hivi tuna mwaka wa 20. Lakini sasa tumeenda bado wadogo. Yaani kabla hujashuka kwenye bega ile unakuta pia ngariba kakata umewekwa kule, wanaingia wenzako.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba nyinyi huko mlipokuwa mnaenda hata sindano hamna, huo si ndio udanganyifu?
Kisu kile ukitoka hivi unajikuta jando hapa kweupe kabisa, hamna tena mambo ya ajabu ajabu. Lakini wewe sasa umeenda zahanati. Mwanzo sisi hatuchomi sindano za ganzi kama mnavyochoma nyinyi. Sasa hapo wewe unakunja na uso ndugu yangu. Ganzi umechoma. Bado tena eti nina maumivu.
Huo uzembe.
Basi sawa, kama nyinyi mlipitia shida hizo, ila mimi nimeenda nimechomwa sindano ya ganzi, nikafanyia tohara fresh, bado maumivu nayasikia sana, bado sijakaa sawa.
Sisi sindano za ganzi hamna. Yaani ninavyokuambia, yani jando ya polini ndo jando sasa. Yaani mambo mengi unajifunza kule, lakini wewe leo eti unalalamika. Je, ungejichoma miba kwenye unyayo ungekunja uso hivyo? Uwe mkubwa, hasa hivi huo ndo ukubwa umeshapata. Yaani huo ndo ukubwa baba, ukisikia ukubwa ndo huo. Sisi wenzetu tumeenda sasa hivi tuna miaka 20, tumezoea mambo haya. Hatuna kabisa. Lakini nyinyi mnaoenda ukubwani ndo hali hiyo, misuli imeshakomaa. Du. Basi wewe vumilia, kwa sababu huo ndo ukubwa, ukisikia ukubwa ndo huo, wewe vumilia. Haya bwana, mimi ngoja niende. Niliyofikiri kwa muda mrefu sana. Nimechunguza kwenye hichi kijiji chetu hapa, wanawake wote dadangu hapa wana ugonjwa. Na mimi dhamira yangu nioe. Sasa dadangu, naomba unisaidie kitu hichi kimoja. Nataka wewe unapozunguka huko nitafutie hata na wewe mchumba. Mimi nataka nioe sasa hivi dada. Umenielewa?
Kaka yangu, hilo wazo ni zuri, lakini umetatua tatizo lako kwenda tohara.
We unaanza. Siku ile mimi nilikwambiaje? Nilikwambiaje wewe? Dada, sitaki unifuatilie kwa hilo. Dada, mimi nimekupa wazo zuri, alafu leo wewe mwenzangu tena bado unanifuatilia. Kwa sababu mimi kila siku nakwambia, mimi siwezi kufanya swala hilo, na mimi mwanamke, na ndio maana basi bora nikatafutie kule mbali, ajui, ila kama ni umbea utamletea wewe hapa nyumbani.
Kaka yangu, hata uende kuoa mbali haina budi. Huyo mtu atavofika hapa ataona humo ndani. Lakini nenda kajisafishe, nenda tohara ufanye vizuri, ili hata hapa hapa kuna warembo wazuri tu, hata hapa hapa kuna mabinti wazuri tu katika kijiji chetu. Sasa unataka uende mbali na gharama huko na mtu usiomjua.
Dada, sitaki unifuatilie. Mimi nimeshakwambia mila yangu siwezi kuikwepesha hata siku moja. Wewe unanilazimisha hivyo kwa nini? Kwa nini unanilazimisha hivyo? Kwa dada, huu ujinga. Hebo. Yaani kila wakati kunifuatilia kwa swala hili. Wewe nakwambia mambo mazuri unanifuatilia. Siendi sasa.
Nikwambie kitu. Hivi unajua si wanawake siku hizi tunajua mambo mengi sana kuhusu nyie wanaume.
Yaani mimi mwanaume, wewe mwanamke, vitu gani kwangu utavijua wewe?
Siku hizi mambo mengi yanaongelewa kuhusu tohara kwa wanaume na jinsi inavyoweza kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa wanaume. Unajua tohara ni njia ya zamani sana ya upasuaji katika historia ya binadamu. Pia tohara inafanyika kwa sababu mbalimbali. Na pia tohara hufanyika kwa sababu mbalimbali: kiutamaduni, kidini, kuboresha usafi na pia kwa sababu za kitabibu. Hivi nafikiri mimi sijui. Alafu hivi karibuni watafiti wamegundua kuwa tohara ina uwezo mkubwa wa kusababisha kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi. Yote hayo ni kwa sababu ile ngozi ya juu ni laini, pia husababisha michubuko, vidonda, alafu ina seli ambazo huvutia virusi vya ukimwi. Tohara sasa hivi inafanyika kwa wanaume wenye nia ya kupunguza kupata maambukizi ya virusi. Upo hapo?
La haula. Yaani kwa maneno ulioniambia, sidhani kama kuna mwanamke anajua vitu kama hivi.
Hivi sasa hivi unafikiri kuna soya jua? Si mkubwa wala mtoto. Sasa hivi mambo hadharani. Mambo ya utandawazi wewe unajua. Yaani mnatudharau sana nyinyi.
Kwa hiyo kila kitu wazi wazi.
Hata hivyo basi, wanawake tunapaswa kutambua na pia kujua tohara, mambo ya tohara kwa wanaume. Yaani mnatudharau sana nyinyi.
Hamna anayekudharau. Hamna anayedharau, lakini bwana hii. Haya bwana, umejua vingi, umenishinda.
Sasa hivi kila kitu kiko hadharani.
Vitu nje.
Ndio.
Yaani nimeamua nikuite huko kidogo, sawa? Pale namuogopa dada yako kidogo. Asije akasema oh, hao wanaongea mambo gani ya ajabu ajabu kidogo.
Sasa ndugu yangu, yani sika nusu sika robo kidogo.
Ndio.
Yaani namaanisha chochote sawa, vyovyote sawa kidogo. Niweze kuzungumza na wewe kiufasaha maneno mawili matatu kidogo, sawa? Mimi bwana nakupenda sana wewe kidogo. Na ninashindwa kukwambia kipogoyo nakupenda kidogo. Utaona kama nakudanganya au nakutusi kidogo. Ila kiukweli nahitaji nikuulize swali moja kidogo, sawa? Yule dada wangu wa Idalikilo kidogo ambaye anaitwa Mama Vanessa AK Lucy kidogo. Si unamfahamu kidogo?
Vizuri haswa.
Ehe. Sasa yule bwana ana mwanae yule ambaye anaitwa Nasri kidogo.
Ndio.
Sasa wamekaa kule Idalikilo, wamekaa kina mama wenye watoto wa kiume kidogo. Wameorganize kidogo kwamba wawafanyie watoto wao mambo fulani kidogo. Umeona? Wakati wanazungumza hayo na mimi mwenyewe nilikuwepo kidogo. Na mimi nilikuwa katika kundi la kina mama kidogo. Kwa hiyo na mimi nikaa najiona nimepata mwaliko mzuri katika makundi ya kina mama kidogo. Kwa hiyo mpaka ilifika kipindi mimi mwenyewe nikajiona kama mwanamama kidogo. Mimi ndo mwanamama wa zamani kidogo, niliimbwaga na Yondo Sister. Yondo Sister mwanamama, yo mama kidogo ndio mimi kidogo. Kwa hiyo nikaona si haba kidogo, nije nikupe na wewe taarifa kidogo. Umeona? Kwa sasa kule wamekaa, wamefikiria, wameamua kumleta Ngariba kidogo. Sawa? Kumleta Ngariba ili aweze kufanya tohara kwa watoto wao pale kijijini kidogo. Sasa nikaona ili swala bwana Makonjogana nao litakuwa linamuhusu kidogo. Kwa hiyo jiandae kesho kutwa kidogo, sawa? Jumamosi kidogo kwenda kufanyiwa tohara kidogo.
Unajua wewe Makaptula una akili? Tena huna adabu. Wewe umenitoa huko nyuma nyumbani ninapumzika. Unakuja unanieleza huo ujinga wako wewe. Wewe kwa nini unapenda kunifuatilia mimi wewe? Alafu habari hiyo nani alikwambia kwamba mimi sijaenda tohara? Nani aliyokuambia? Mimi sipendi kunifuatilia wewe, acha ujinga huo. Kwa nini lakini? Eh? Unajua Makaptula, hayo maneno yako ya kijinga kijinga mimi sipendi ujue. Wewe ni mtu mzima sasa hivi. Kwa nini unapenda kunifuatilia mimi wewe Makaptula? Wewe una akili wewe?
Sasa kwani ugomvi kidogo?
Sasa sipendi mimi kunifuatilia. Hii leo tilipo ya ngapi? Na kukatalia, alafu umenitangazia sehemu nyingi Makaptula kwamba mimi sijaenda tohara.
Na
Kazi yako tukionana hivi hivi. Wewe umeniona wapi mimi?
wewe mimi mwenyewe kidogo sipendi kukaa na hiyo hali kidogo. Baba, sio ugomvi kidogo, sawa? Kwamba wewe kufanyiwa tohara na watoto wadogo ni sawa kidogo. Wale wanafanyiwa suna na wewe unafanyiwa suna kidogo.
Nimekwambia mimi nishachezwa adabu, mimi sipendi Makaptula.
Mkimaliza wote mnabebwa begani kidogo, mnaambiwa anamelemeta, anamelemeta kidogo. Wote mnaimbiwa, mnakuwa mmeshatakasika kidogo. Kuliko kukaa hivyo ndugu yangu kidogo. Magonjwa yanakunyemelea kidogo. Kuna kisonono kidogo, kuna kisambusa kidogo, kuna hii nini kaswende kidogo, kuna nini gonolea sijui na magonjwa mengine pia fungus kidogo. Unakaa mzee unapiga gita wewe, unapiga gita. Yaani unapiga gita baba, unapiga gita mpaka unapiga gita.
Yaani
Yaani unakuwa kama nani yule, nani yule wa Extra Muzika yule. Nani anamuita Fred Nelson sijui nani yule anapiga gita vya ulogatega katapila kidogo.
unajua baba, naomba unyamaze. Mimi sipendi kunifuatilia kwa hivyo. Wewe kama heshima imechoka, wewe na mimi naomba tusifuatiliane. Haki ya Mungu tena hivi hivi. Wewe mimi nitakuja nikuumize.
Yaani uniumiza mimi kwa faida yako kidogo.
Mimi ndio nimeshakwambia nikipata edisi mimi, nikipata matatizo mimi, wewe unajua mila ya kwetu wewe. Wewe unaitambua. Kama sio kufuatiliana, yaani ungekuwa kama una uchawi wewe ungeshaniua. Jamani, wewe mimi nikapunguze umbile langu na watoto. Makaptula sitaki ujue.
Kwani kuna nini kidogo? Unawekwa begani na unaimbiwa anamelemeta kidogo. Yanakuwa yameisha kidogo.
Bwana sitaki ujinga. Yaani wewe upumbavu sitaki. Tena ishia hapo hapo. Ukinifuatilia tena mimi nakukata hata na nyengo wewe.
Yaani katika lijitu lipumbavu kidogo. Ili jamaa lipumbavu sana kidogo. Yaani mimi nalioko wewe Makonjogana kidogo. Sasa nasema mbele ya dada yako. Sasa ndugu yangu nikwambie kitu kidogo, sawa? Kwanza hongera kidogo. Yaani hongera kwa jambo uliloliamua kidogo, kwa sababu umeamua jambo la busara kidogo, jambo lenye hekima kidogo, jambo lenye akili kidogo. Yaani sasa hivi hapo ndio umekuwa mwanaume kamili kidogo. Unajua jambo la tohara sio jambo la mchezo mchezo kidogo, jambo la kispoti spoti kidogo. Wala usizanie kwamba ni jambo la kispoti, ni jambo ambalo la kujiamulia wewe, kujiweka safi katika maisha yako kidogo. Labda nikwambie kitu kimoja kidogo, sawa? Mara nyingi watu huendelea na shughuli zao mara baada ya tohara kidogo. Watu wanaamua kufanya shughuli zao za kawaida sana kidogo, ili mradi kuwaingizia kipato lakini kidogo. Lakini siku za mwanzoni kidogo, sawa, Baada ya tohara kidogo ni vizuri ukapumzika kidogo. Pumzisha mwili wako kidogo. Ina maana kwamba unapokuwa unafanya shughuli zako kidogo unaweza ukajitafutia matatizo kidogo. Kwa hiyo mtu inabidi upumzike kidogo, usiendeshe baskeli kidogo. Usicheze mpira kidogo. Usikimbizane kimbizane kidogo. Na shughuli zingine ambazo ni ngumu kidogo. Pia usibebe vitu vizito kidogo. Sijui kama unanielewa kidogo. Na pia naweza nikakwambia kidogo, wakati ukiwa katika umetoka zako katika tohara kidogo, sawa, kuna dalili ambazo ukiziona kidogo ya kupasa wewe ukimbie katika huduma ya afya kidogo. Unawaeleza kidogo, jamani, mimi labda hapa natokwa na damu nyingi kidogo. Wao wanajua wakufanyaje kidogo. Sababu unaweza ukakaa nyumbani kidogo, sawa, ukaona bandeji yako imeloana kidogo, tena imeloa damu kidogo. Kwa hiyo ukishaona dalili hizo unaenda katika kituo cha afya kidogo, unawaeleza kidogo, wao wanajua nini cha kufanya kidogo. Pia unaweza ukaona bwana Njiti naye amevimba kidogo, kavimba tena kanuna, amekasirika kidogo, sawa. Pia hii unabidi urudi tena kule kidogo. Ukisharudi kule tena wanakupa huduma nyingine kidogo. Pia maumivu makali yasiyoisha kidogo. Pia ukiona maumivu makali yasiyoisha kidogo, ya kupasa urudi tena kidogo. Umeona? Pia kushindwa kukojoa haja ndogo kidogo. Saa nyingine unaweza ukasema hivi niende msalani kidogo, sawa? Ukitaka kutoa haja ndogo kidogo, yani inatoka kama bomba lile keni lile kidogo, lile kumwagilia bustani chwa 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 chwa, au nafikiri masika kidogo. Naomba unisikiliza kwa umakini kwa sababu ili darasa sio wewe tu, pia usiku kidogo, sawa? Unaweza ukakaa katika nyakati za usiku kidogo, sawa? Unamwona bwana Njiti amesimama kidogo. Ukimwona amesimama, inawezekana kwamba kwa siku zile za mwanzoni mwanzoni kidogo ikawa inakusababishia maumivu kidogo. Ukawa unahofia da, bwana Njiti amesimama kidogo, hizi nyuzi zitakatika. Haziwezi kusababisha nyuzi kukatika kidogo. Pia ukiona dalili hizo kidogo ya kupasa kunywa maji mengi kidogo, unakunywa maji mengi ya kutosha kidogo. Hii nayo inakusababisha wewe kuto kusimama kidogo mara kwa mara, unakuwa umekaa tu chini. Jina lako la kuzaliwa halisimami mara kwa mara, na hata ukitoa haja ndogo nayo inatoka vizuri kidogo. Sijui unanielewa kidogo. Mimi napenda sana vijana kama nyinyi mnaamua kufanya vitu vizuri kidogo. Kwa hiyo kama una akili, utajilinda wewe mwenyewe kidogo, na watu wengine wa pembeni wanaokuhusu karibu yako nao unawalinda kidogo.
Mimi nashukuru kwa sababu sijaona mtu akuja hapa kunifariji kama unavyonifariji. Mimi nashukuru kwa sababu niliambiwa bila kwenda tohara hivi sitopata demu.
Yaani hapa sasa hivi umekuwa mwanaume kidogo, mwanaume mkamilifu, mwanaume msafi kuliko hata kiuboi kidogo. Yaani sasa hivi hapo ulipo hata WCB unaenda kwa sababu wewe si msafi kidogo. Kwa hiyo ukifika WCB hauwi msafi, unakuwa wasafi kidogo kwa sababu mnakuwa wengi kidogo. Yaani mwanaume, yaani umekuwa umependeza kidogo. Yaani sasa hivi umekuwa msafi wa roho mpaka maeneo fulani kidogo, mpaka katika mwili wako. Yaani sasa hivi nakuona kama peponi ile unaingia kidogo. Ila sasa kitu kimoja kidogo nikushauri. Hapo inabidi ujifanyie usafi mara kwa mara kidogo. Usafi au usafi muhimu. Japokuwa umeshakuwa msafi kidogo, lakini kuna usafi mwingine inabidi ufanye kidogo. Hapo hapo kidogo. Kama unakuwa hujaenda kufanyiwa tohara kidogo, kwanza wanawake wanaweza wakakukimbia kidogo. Wanaogopa maambukizi mengi kidogo. Magonjwa ya zinaa, ukimwi, wanakukimbia kimbia kidogo kama Makonjogana kidogo.
Kwani hivi? Makonjogana?
Makonjogana huyu huyu kidogo.
Sasa mimi kaniambia kwamba miaka ya 70 huku sijui tayari kitambo sana na nioshea sana.
Yule muongo kidogo. Yaani yule ni muongo, hata shetani naye anakaa pembeni kidogo. Makonjogana akianza kukuongopea kidogo, mpaka mwenyewe shetani anaambia Mungu, Mungu mimi ni muongo sawa kidogo, lakini sio kama huyu. Yule muongo kidogo hajawahi kwenda. Muongo amekuoshea kidogo na kakudanganya kidogo, na nafikiri hapo utakuwa umepata.
Nimepata kitu hapo.
Mimi nilipotokea kule kidogo sawa, nikanajuza kale kademu gani kale kamekaa pale, nikakatongoze kidogo, kwa sababu si unajua mimi sasa hivi nimeshakuwa handsome boy toka zamani kidogo. Kwa nikajua kabinti nije nikamwagie mavoko yangu, lakini sio lichi kidogo.
Kwa hiyo ulivyokuwa unakuja ukajua hii kamba imeanikiwa nguo au?
Hapo ningeshaanza. Mie tena kidogo. Humo humo.
Ehe, Kikaptula subiri.
We mama kidogo. Kama nisingekuwa na breki za miguu kidogo, yaani usingeniita mapema kidogo. Na mimi master yangu ya breki imesha kufa kidogo. Yaani zimejamu breki kidogo. Ungechelewa ungenikuta kule chini kidogo kwa mzee Sangeni kidogo. Na mpaka kunirudisha huko kidogo. Labda ungemtuma Dante na pikipiki angenifuata hapa kidogo.
Nipe laza.
Mambo?
Safi mzima.
Mi kwema, niambie kidogo.
Yaani wewe kila siku maneno yani uishiwi. Nataka nikuulize swali hivi.
Uliza, hakuna anayeuliza jibu kidogo.
Sisi wanawake tuna faida gani kama mwanamume ameenda tohara?
Yaani sika nusu sika robo kidogo sawa. Yaani katika siku ambalo umeniuliza swali amazing kidogo. Leo umeniuliza swali ambalo amazing kidogo. Sasa ngoja nikufafanulie kidogo. Mwanamke yoyote kidogo sawa, au msichana yoyote kidogo anaishi na mwanaume sawa, ambaye anaishi na mwanaume kidogo ambaye hajaenda kufanyiwa tohara kidogo, kwamba huyo mwanamke kidogo yuko mbioni au yupo katika harakati kidogo za kuambukiza vidudu au kuambukizwa vidudu kidogo vya HPV kidogo. Upo nyonyo kidogo. Virusi vya HPV kidogo sawa, ni virusi ambavyo vinasababisha kidogo kansa ya shingo ya uzazi kwa wanawake kidogo. Na pia mwanamke huyo huyo au msichana huyo huyo kidogo ambaye anaishi na mwanaume ambaye hajafanyiwa tohara kidogo, pia yuko mbioni kupata virusi ama vijidudu kidogo vya chlamydia kidogo. Vijidudu vya chlamydia kidogo ni vidudu ambavyo vinavyosababisha kidogo ugumba kwa wanawake kidogo. Ndipo hapo unaposikia mwanamke sasa kidogo anaimba mie mie kidogo, mwenzenu mimi matatizo kidogo, kumbe mgumba. Kwamba
Kwanza wewe Kikaptula hayo yote umeajuaje?
mimi ndio mama ushauri kidogo upo. Na ndio maana sasa hivi kidogo sawa, nataka nigombanie cheo kingine kikubwa kama hivi kidogo ambacho kinaitwa mkunga samaki kidogo. Lakini wanawake wanatafuta vyeo, wanajiita mpaka vyeo vya samaki ambavyo majina ya samaki kidogo, ambacho nataka nigombanie ungariba kidogo. Mimi hapa nataka niwe ngariba. Ngariba ni mtu ambaye anatengeneza magari haraka haraka kidogo. Kwa hiyo mimi nataka nigombanie ungariba kidogo. Upo kidogo. Sasa kama mwanamke kidogo anaishi na mwanaume ambaye hajafanyiwa tohara kidogo, huyo anaweza akapata kidogo virusi vya HPV kidogo, na pia akapata virusi vya chlamydia kidogo, akawa mgumba kidogo, asizae tena. Kama hujatibiwa kidogo, basi wewe ndio unakuwa mgumba kidogo. Lakini kama ukiwaiwa, ukitibiwa vilivyo kidogo, basi unakuwa safi kidogo. Sasa wewe kama unaishi kidogo na mwanaume ambaye hajafanyiwa tohara kidogo, uko mbioni kupata vitu hivyo ninavyokuambia kidogo. Kwa mfano mzuri, kaka yako yule nani Makonjogana, maisha yake ya kuishi hivi kidogo.
Umeanza wewe Kikaptula na kakangu Makonjogana. Kwanza kijiji chote hiki Makonjogana tu ndio hajaenda huko.
Wapo wengi kidogo, mbona wengine wanaenda baada ya mimi kuwashauri kidogo eh? Sasa wengine nawaelimisha wanakwenda kufanya hivyo kidogo, lakini kakako hataki. Yeye anataka kuishi hivi kama shingo ya kuku kwiyo kwiyo nini. Sasa kidogo
Ulimwelekeza? Sio unamtangaza mitaani, mwelekeze. Mama umepita shingo ya kuku, mama umepita sijui sweta, mambo gani haya?
mshauri na ndugu yako kidogo, kwa sababu hakuna mwanamke mjinga siku hizi kidogo ambaye atakubali eti kuolewa na mwanaume ambaye hajaenda. Wewe hakuna kidogo.
Huna lolote, mbona hata siku ile alimpata wewe cha umbea ndio ulimharibia. Huna lolote, baba mzima umbaki Kikaptula sijui kipensi, huna lolote, mbea mkubwa wewe.
Ndugu yangu bwana Kaptula, kuna kitu kimoja nataka nikwambie hapa. Ndugu yangu, najua nikikwambia wewe utanifichia siri. Sasa ndugu yangu, wewe unapokujua mdomo wako huu sijui hauna zipu, naweza nikakwambia na wewe kaenda ukayamwaga huko. Pwa! Mimi nazalilika hapa kijijini. Sijui umenielewa hapo? Unatakiwa unafunga hilo domo lako basi siku zingine. Kuna kitu kimoja ndugu yangu mimi nataka nikakifanya, sijui watu hawatusikia hapa. Nataka nikafanyiwe tohara. Nimeshtuka kijana, nimeshtuka. Nikafanyiwe tohara kabisa hapa.
Kwanza kidogo sawa, sika nusu sika robo kidogo. Kwanza nikupongeze sana kidogo kwa uamuzi ambao wewe umeuchukua na kutaka kuanza kuufanza kidogo. Very good kidogo. Ila sasa nikwambie kitu kimoja kidogo.
Labda sasa nikwambie kitu kingine ndugu yangu kidogo, sawa? Kwamba kuna kanuni ambazo nahitaji nikupe kidogo, ambazo baada ya kufanyiwa tohara kidogo ndani ya wiki 6 kidogo bila kukutana na mwanamke kimwili kidogo, yani kufanya ngono kidogo, kwa sababu unapokuwa umekaa kidogo, sawa, ndani ya wiki 6 hizo kidogo, sawa, kwamba unakipa kidonda chako nafasi kupona kidogo. Lakini kama kidogo ukijifanya wewe mjuaji kidogo, wewe ndo unayejua kidogo kila kitu, wewe ndo shangingi kidogo, unaumbuka kidogo. Unaumbuka vipi kidogo? Unajipa nafasi ya kupata VVU kidogo, virusi vya ukimwi kidogo, yani VVU, virusi vimeingia Unguja kidogo. Unajitengenezea wewe nafasi, unajitengenezea point, unajiongezea point wewe mwenyewe binafsi kidogo, sijui unanielewa kidogo. Na pia vile vile kidogo, baada ya wiki 6 kupita kidogo, sio ukae uanze kusema oh, mimi kidogo sawa nimekuwa msafi kidogo, mimi sasa hivi kidogo nimepata kinga ya kuto kuambukizwa VVU kidogo. Unajidanganya kidogo. Inakubidi wewe mwenyewe kidogo sawa uchukue hata nini tahadhari kidogo, utumie njia zingine mbadala kidogo, kwamba unajua kabisa njia hii nikiitumia kidogo mimi sipati VVU kidogo. Kwa mfano ukatumia mipira kidogo, sio mipira unachezea Yanga na Simba, hapana kidogo. Sisi wenyewe wakubwa tunaita mipira. Kuna kinga zetu ambazo tukizivaa hizo tunapunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Sasa ndugu yangu, kwa hiyo unavyonishauri kitu kama hicho ina maana kwamba wewe ni tayari, yani ushapitia hayo.
Mimi zamani kidogo. Mimi sasa hivi we niko fiti wewe. Wewe unanionaje kidogo? Wewe ni kama nikipita sehemu na melemeta kidogo. Yaani mpaka mademo
Kama kandege.
We.
Sasa ndugu yangu, hapo nimeshakuelewa ndugu yangu Kaptula, lakini sasa ndugu yangu umeongea kwamba eti nitafute njia nyingine. Sasa sijajua njia gani mwenzangu, labda ulitumia njia ya mlimba, ya dau, ya wapi tena hiyo?
Mimi nilitumia njia ya treni kidogo.
Njia ya treni.
Hii ya Kisaki kidogo. Kisaki, Mbingu, Mlimba hapa, eti Mlimba tena. Chita hapa mpaka huko mpaka Dar es Salaam. Ndio njia niliyoitumia mimi, si Dar es Salaam ndio kwenye usalama kidogo.
Aha, basi na mimi nitatumia njia ya treni kwa sababu umesema kwamba lazima watu wanatumia mipira. Mimi nitatumia njia ya ndege, naenda mpaka huko mbele kwa kina Ronaldo, naenda kutumia mipira ya kule.
Pita hiyo hiyo kwa sababu ile wengine wenzako wakitega mivitu yao, mkipita na miungo yenu mnanasa kidogo. Ila baba nenda katoe.
Lakini ndugu yangu, mimi naenda, lakini sasa ndugu yangu nataka iwe siri yako.
Yani unajua, ngoja nikwambie kidogo, maisha haya kuishi hivi, maisha kukaa hivi sio mazuri. Inabidi uende vituo vya afya kidogo. Yaani wanakufanyia ustaarabu hivi kidogo, unakuwa safi kidogo.
Sasa ndugu yangu unapoweka hivyo ina maana unanicheka mimi hapa.
Mimi sikucheki, ila nakwambia hivi kidogo, sawa. Kwa mfano umekaa hivi sawa kidogo, mafangasi yanajaa humu ndani kidogo. Sawa?
Kama mchanga hivi.
Mafangasi yanajaa humu kidogo. Kwa hiyo ukaenda ukamenya hivi kidogo, sawa? Yaani inakuwa umepunguza maambukizi mengi. Kwa mfano magonjwa zinaa kidogo, kisambusa, kisonono, kaswende kidogo, kisambusa kidogo, pia fangasi kidogo na magonjwa mengine kidogo. Fangasi unakaa mtu unajikuna wewe, unajikuna mpaka basi kidogo.
Wewe bwana Kaptula. Kaptula.
Hey,
Bwana siri yako bwana.
na wewe pia siri yako kidogo.
Da. Shavuja hapa hii.
Wewe ushaniambia mimi kuna siri tena kidogo.
Aina ndo mama nangu.
Kidogo.
Sasa bwana Kaptula, nitakiwa iwe siri yako, nitakupa buku moja.
Hey. Sasa wewe kwa kutegemea kote kidogo umeniambia mimi kuna siri tena hapo kidogo. Ni sawa sana kumchukua kambale ukampeleka posta baharini akaishi kidogo.
Da.
Ataishi vipi kwenye maji chumvi kidogo?
Ndugu yangu bwana, siri yako bwana.
Siri za kubaku.
Da. Shamagika haya sasa.
Ukinipa mimi naweka kidogo. Ukiniambia
Sio fair hivyo.
Kaka, nilipita kule kwa kina Makonjogana kule, nimekutana na dada yake. Kaniambia hivi, tusiwe tunamtania sana kaka yake kwa sababu anakuwa anajisikia vibaya. Ila tukae naye tumuelekeze na tumuelimishe kusudi aende akatoe huo mkono wa sweta.
sasa nikwambie kitu kidogo, sawa? Huyo Sesi naye akili zake kama za kaka yake kidogo, kwa sababu kila siku kidogo, sawa, kaka yake sisi tunamuelimisha kidogo. Sasa kama yeye hataki sisi tumtanie kidogo, basi tumwache na tusimuelimishe kidogo.
Kwa hiyo amesema tu tukae naye tumuelekeze, kama atakubali kwenda basi aende. Lakini mimi na wazo moja kwamba akikataa kwenda, sisi mtindo wetu ni ule ule.
Wao kama wanasema hivyo sawa kidogo, ila nikwambie kitu kidogo, mimi nataka niwahi kanisani kidogo, sawa? Si umeona hapo washaanza kufungulia mziki kidogo.
Dramu hizo hazilii kidogo. Mimi ndo naipiga drum pale. Mimi napiga drum huku naimba kidogo. Napiga drum huku napiga gita kidogo. Napiga drum huku napiga kinanda na keyboard kidogo. Mimi. Kwa hiyo wale pale tayari wananisubiria mimi kidogo. Ngoja niwahi kidogo, sawa?
Sawa.
Kipato. I say.
Sema ndugu yangu.
Vipi vipi kidogo?
Safi bwana.
Safi kidogo.
Safi.
I say, vipi walini tena kidogo?
Jana bwana ndugu yangu.
Wajana? Kwanza nikupe hongera sana kidogo.
Nashukuru bwana.
Sasa kama wewe ni wajana kidogo, vipi umeenda tena hospitali kwenda kusafishwa na kutolewa bandage kidogo?
Ndugu yangu nirudi tena kule. Yeah. Kwa shughuli niliyoipata jana ndugu yangu siwezi kwenda tena.
Yaani nisikilize kidogo. Sika nusu sika robo kidogo, sawa? Ya kupasa kidogo, urudi tena hospitali kidogo, wakakukague kidogo, eh? Usiogope kama watakuchungulia kidogo, wakusafishe, wakufunge bandage nyingine mpya kidogo. Yaani ni lazima kidogo, ukifanyiwa tohara leo kidogo, kesho unarudi tena hospitali kidogo. Usiogope, unaogopa nini kidogo?
Ndugu yangu kwanza yani shughuli niliyoipata kule nikikusimulia ndugu yangu hata nyinyi sijui kama mlipata lines hizo. Yaani ndugu yangu wanavyoanza amenipiga shindano, unaweza kusema mtu labda sijui anashona viatu, wameniingiza kwenye licheleani, si licheleani nasikia kutu kacha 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 kacha, nikasema hawa hata kunitoboa toboa kama mfuko. Umeona?
Hamna, unajua kwa nini kidogo? Wale wanafanya haya kwa ajili ya usalama wako kidogo, kwa sababu wale wakisema wakunyenyekee sana wewe kidogo, kwamba hawafanyi shughuli yao kidogo, sawa? Na wewe kama ukisema inauma inauma, inakuwa sio nzuri kidogo, sawa? Alafu kitu kingine kidogo, sasa hivi hapo ndugu yangu kidogo, kwanza inabidi uepukane na kazi ngumu kidogo, kunyonga nyonga baskeli kidogo, acha. Na yale mambo yetu ya usiku kutafuta watoto nayo acha kidogo, kwa sababu yale nayo yanakusababishia mambo mengine kidogo. Sasa ndugu yangu Kipato kidogo, sawa? Ngoja nikwambie kitu kingine ambacho cha msingi sana kidogo. Watanzania sisi wengine akili zetu haziko sawa kidogo. Mwingine atakuja atakushauri vizuri tu, tena atakushauri kwa uzuri kidogo, lakini sio tandale kidogo. Utasikia oh, sikiliza hicho kidonda ukitaka kipone haraka kidogo, si unaenda kwenye shamba la mpunga jisaidie kidogo. Mwingine wewe ingia kwenye banda la kuku kidogo, chukua kile kinyesi cha kuku cha moto moto jipakaze kidogo. Mwingine chukua dawa ya mswaki paka kidogo. Mwingine chukua perfume pulizia kidogo. Usipake dawa nyingine kidogo, sawa, zaidi ya ile watakao kupaka wao kidogo. Alafu kitu kingine kidogo, sawa, masturbation achana nayo kidogo, kwa sababu utakapokuwa unafanya ule msuguano kidogo, kidonda chako kinazidi kuwa kibichi. Kwa ndani unaweza kikawa hakijapona kidogo, lakini kwa nje hivi ukitizama kidogo unaona kabisa hiki kidonda kidogo kiko sawa kidogo. Lakini ndugu yangu, ila kwenye kianzio kidogo hapo uvai kianzio mpaka wiki 6 zipite kidogo. Na kama ndani unaishi na shemeji kidogo, mwambie niache kidogo. Shtuka tena, shtuka sana kidogo, mwambie ama hadi chumba kidogo kama atakusumbua kidogo.
Ndugu yangu bwana, vitu vingine niache basi.
Sasa usininunie mimi kidogo,
Sio kama nakununia vitu vingine unaongea basi, yani punguza hata sauti ndugu yangu, yani inauma, inauma, yani kama ameshona viatu ndugu yangu huko yani.
nyuzi zinafumuka kidogo. Mimi si ndo mama ushauri kidogo. Ukisikia mama ushauri, mama ushauri kidogo, ndo mimi mama ushauri kidogo.
Kumbe ndo wewe, ndo wewe.
Sasa hivi nataka nipande cheo niitwe bibi ushauri kidogo.
I say.
Mimi hapa nina hasira kidogo. Sasa pole bwana kidogo, au sio?
Sawa, mimi nishapoa bwana.
Ila hongera sana kidogo, utajuta kuzaliwa kidogo.
Na wewe mbea wewe.
Mbea wapi?